Katika vitu ambavyo vinamuumiza kichwa mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji Mo, basi ni reaction za mashabiki wa jana zilizoendelea mtandaoni na kuonekana asilimia kubwa wako tofauti na yeye, kitu ambacho sio kimezoeleka kuwa hivyo. Jana wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu akiwa ameambatana na mwenyekiti wa bodi Cletus Magori, waliongea na waandishi wa habari na kutangaza kwamba rasmi wanaanza kutoa kadi za wanachama wa mashabiki wa Simba Sports. Na kampuni walioingia na mkataba wa kufanya shughuli hiyo ni Mainstream Group, kwa hiyo inatengeneza kadi za mfumo za wanachama za aina ya Visa. So mara baada ya taarifa hiyo kupostiwa kwenye peji ya Simba, mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji Mo alitumia ukurasa wake wa Instagram comment na kuuliza transformation vipi? Kauli hiyo ilifanya imeibua watu wengi na kuonekana kwamba kwa nini anauliza kitu ambacho yeye anapawa nacho kuuliza ndani, lakini anachochea zile kauli za kwamba Mohamed Dewji Mo hayuko vizuri, na inawezekana ni kweli zile stori za kudaiwa kwamba alizima simu wakati wa usajili ya asitoe pesa, inawezekana zikawa ni kweli. Ndio maana viongozi wameamua kuchukua uamuzi tofauti ambao hukutarajiwa na wengi. Haya ni maoni ya baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi wa soka kuhusiana na kile ambacho Mohamed Dewji ameandika. Nasibu Mkoma kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika, Tajiri Mo una wawakilishi kwenye bodi na bado mwenyekiti wa bodi umemchagua wewe, yupo pale kupigania maslahi yako, ila bado umekuja Instagram kumuuliza admin kuwa mchakato wa mabadiliko umefikia wapi? Do, haujapenda klabu kusajili wanachama wapya. Legend Edo Kumwembe naye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ambao unaashiria kwamba Mohamed Dewji ni kama anawavuruga Simba Sports. Edo ameandika hivi: Tajiri ameua stori kubwa ya timu yake. Stori ilipaswa kuwa Simba kutoa kadi. Tajiri ameleta swali ambalo limeenda kubeba headline kuliko place ya kaka Magoli na kaka Murtaza. Tajiri ana nguvu ya kuuliza mchakato ulikofikia kuanzia ndani ya klabu hadi serikalini. Anaweza kupata majibu huko kimya kimya kuliko kujaribu kupata majibu kupitia kwa admin wa page ya timu. Tajiri sio shabiki, anaitwa Saidi Athumani wa Mburahati au John Sekeseke wa Mikese ambao hawana sehemu rasmi ya kupata majibu rasmi. Tajiri akipiga kimya inakuwa poa sana sometimes. Mzee wa Jambia yeye amemhabarisha Mo kitu ambacho inaonekana kama pengine Mo hakukitarajia. Akaandika, kama tajiri alitaka kufahamu mashabiki wa Simba Sports huku mtandaoni wanamuonaje au wanafikiri nini kuhusu yeye au ni ipi nafasi yake kwao, ile komenti moja tu jana imempa kila kitu. Kaka, hao ndio mashabiki wa Simba Sports wa 2026. Shalom, salamu alaikum. Jemedari Saidi Kazumari Mtipa ni miongoni mwa waandishi waandamizi. Kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: tajiri uvumilivu umemshinda, anataka kujua kuhusu transformation imefikia wapi. Yaani tajiri yeye hajui lolote mpaka sasa, tutadhani hahusiki na lolote au hii timu hajanunua kama anavyosema siku zote. Mwekezaji anauliza swali kama hili kwenye peji rasmi ya klabu, ili ajibiwe na nani? Admin wa peji au? Kwamba tajiri hawezi kumuuliza mwenyekiti wa klabu ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi wao kwa wao. Hapa inajengwa nini? Tajiri ana mawasiliano hata na wajumbe wa bodi ikiwemo aliowateua mwenyewe pamoja na mwenyekiti wa bodi. Simba Sports ina safari ndefu sana, ila inabidi usiwe oyaoya ili kuelewa hii. Ndio maana nilisema hapa majuzi, wale jamaa waliosema kuhusu tajiri walikuwa na hoja, walipaswa kujibiwa na sio kutishiwa. Kadi upepo unavyovuma ndivyo jambo la kuku linavyozidi kuwa wazi. Slaidi ya pili, swali la tajiri kwenye peji ya klabu. Slaidi ya tatu, hali ilivyo Simba Sports. NB, nasubiri watetezi wa tajiri waje watupe clarification kwa nini tajiri hawezi kuuliza hili kwenye vikao vya ndani, anakuja kwenye peji ya klabu. Hii haifichiki, ni wazi, panakofuka moshi kuna moto chini. Simba hali si shwari, tusubiri atakaojiri. Inaonekana kumegawanyika kati ya mwekezaji na wajumbe wa bodi, na stori zilizopo ni kwamba inasadikika kwamba mwekezaji anataka hela zote alizowahi kutoa zisainiwe zikubalike kama mkopo kwa klabu na sio pesa alizotoa tu kusaidia klabu. Wacha nyeshe tuone panapovuja. Hii ni TV Sports Update.